Halo ndugu mtazamaji, karibu kwa kipindi cha Redeemer's Hour kinacholetwa kwako na mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta. Ninaamini kinakupata salama mahali ulipo siku ya leo. Na ndugu mtazamaji, nitakuwa nikizungumzia somo hili, siri iliyofichama katika maisha ya maombi na kufunga, au siri ya maombi na kufunga, siri ya maombi na kufunga. Na ndugu mtazamaji, nisikilize kwa makini, maana ninaamini ya kwamba vifungo vya wengi vinakwenda kufunguliwa kwa sababu ya kile ambacho Mungu anaenda kutenda kupitia vipindi hivi kuanzia leo na kuendelea. Na moja ya siri kubwa katika ulimwengu wa roho ni siri ya kufunga na kuomba. Haleluya. Na ukisoma katika kitabu cha Efeso sura ya 6 ule mstari wa 12, maandiko anasema maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Jambo la kwanza, ndugu mtazamaji, lazima ujue ya kwamba kushindana kwetu, labda ninavyoongea sasa hivi, kuna mashindano yanaendelea katika maisha yako. Kuna mashindano yanaendelea katika ndoa yako. Kuna mashindano yanaendelea katika afya yako. Kuna mashindano yanaendelea katika biashara yako. Kuna mashindano. Maandiko yanasema kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama. Hatushindani na vitu vinavyoonekana, vitu visivyo na damu, vitu visivyo na nyama, ndivyo tunashindana navyo. Anasema tunashindana na falme, tunashindana na mamlaka, tunashindana na wakuu wa giza. Anatuambia tunashindana na majeshi ya pepo wabaya, na vita hivi vinafanyika katika ulimwengu wa roho. Ni vita vya ulimwengu wa roho. Ukisoma mstari wa 13, mstari wa 13 anasema, kwa sababu hii toaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushinda siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Na katika Biblia tunaambiwa kuna siku ya uovu. Na ndugu mtazamaji, lazima ujue tumeingia katika nyakati hatari duniani, wakati ambapo shetani halali kila inapoitwa leo anatengeneza arsenali, anatengeneza vitu ambavyo kusudi lake ni kuachilia maangamizo makubwa katika maisha ya watu, ili watu wengi wafe pasipo kuijua kweli, aweze kupata wengi katika kuzimu anakokwenda. Lakini naamini ya kwamba tutakapoendelea kufuatilia kipindi hiki, maisha ya wengi yanakwenda kufunguliwa, na yeyote ambaye shetani amekufanya mlengo, ninaona Bwana akikuweka huru katika jina la Yesu. Anasema tutwae silaha zote za Mungu. Na moja ya silaha ambazo Mungu ametupa za Mungu ni silaha ya kufunga na kuomba. Kwa nini, mtu wa Mungu? Kwa sababu wakati shetani anaanza kushindana na sisi, shetani sio kiumbe cha mwili na damu, ni kiumbe cha roho. So unaposhindana na adui huyu, hauwezi kushindana na yeye kwa akili yako, kwa misuli yako, kwa bunduki yako. Hamna silaha inayoweza kushindana na huyu adui isipokuwa silaha ya roho. Maandiko yanasema katika Mithali 24 mstari wa 10, Mithali 24 mstari wa 10 anasema ukizimia siku ya taabu, anasema nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu, anasema nguvu zako ni chache. Nao ni namna gani tunaongeza uwezo wetu ili tusizimie siku ya taabu? Ni namna gani tunaongeza uwezo wetu katika ulimwengu wa roho ili tunaposhindana? Kuna watu leo wanashindana na magonjwa, kuna watu leo wanashindana na uchawi, kuna watu leo wanashindana na laana za ukoo, kuna watu leo miungu ya ukoo wao ambayo imetesa vizazi na vizazi, ndicho wanachoshindana nacho. Ni namna gani tutashinda nguvu hizi? Siri ndio hii ninayokupa, inaitwa siri ya kufunga na kuomba. Na unisikilize ndugu mtazamaji, mwanadamu kimsingi ni roho. Mwanadamu ni roho, ana nafsi na anaishi ndani ya mwili. Mwanadamu ni roho, na Mungu anapomuumba mwanadamu wa kwanza, alimuumba mwanadamu aweze kutenda kazi kutoka rohoni kwenda mwilini. Lakini baada ya anguko la mwanadamu, kuna kitu kilifanyika, kuna kitu kiligeuka. Mwanadamu akaanza kutenda kazi kutoka mwilini kwenda rohoni, na hiki ndicho tunachoita udhaifu wa kiroho. Muda wote ambao mwanadamu anatenda kazi kutoka mwilini kwenda rohoni, yaani ukitegemea mwili wako, ukitegemea nguvu za mwili wako, ukitegemea taarifa yoyote kutoka kwenye mwili, kutoka kwenye senses tano, milango mitano ya hisia, basi unaanza kuwa dhaifu katika mwili. Ndugu mtazamaji, nisikilize. Moja ya sababu ya wengi kushindwa katika vita hivi vya kiroho ni kutegemea mwili wao. Maana vita tunavyoshindana sio vita vya mwili, ni vita vya roho, na unahitaji roho kuweza kushindana katika vita hivi. Kumbuka nimesema mwanadamu ni roho. Na ukisoma katika Yohana sura ya 4 ule mstari wa 24, Yohana 4:24, Biblia inasema Mungu ni roho. Na Mungu kama ni roho, na yeye ndiye chanzo cha uweza wote, chanzo cha nguvu zote, ili uweze kuunganika naye, uweze kusababisha mambo makubwa katika maisha yako, ni lazima pia nawe uwe katika roho. Maandiko anasema tukiwa katika roho tunampendeza Bwana. Na moja ya siri ya kuungamana na Mungu ama kushikamana na Mungu katika roho ni wakati unaamua kunyamazisha mwili wako na kuiruhusu roho yako ikaweze kuinuka. Na siri ndio hii ambayo ninaizungumzia leo, siri ya kufunga na kuomba. Na unisikilize ndugu mtazamaji, tunaposema kufunga ni kufanya nini? Kufunga ni kunyima au kuzuia mwili wako na kuiwezesha roho yako kushikamana na Mungu ili kukusaidia kushinda vita vya kiroho. Wakati unazuia mwili wako usipokee raha ambazo unataka, usipokee raha unazozitamani na kusema pana kwa chakula katika mwili, lakini kipindi hicho unalisha roho yako kwa neno la Mungu. Yesu akasema mwanadamu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Akisema neno hili, mwanadamu anakula ni hali kwa mwili wa damu na nyama, anakula kwa roho yake. Roho yake inalishwa neno. Na ukisoma katika Wakorintho wa kwanza sura ya 9 mstari wa 27, Paulo anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha. Na utesa mwili wangu. Wote tunajua ya kwamba mwili unapenda kula, mwili unapenda raha, lakini Paulo anajua akikaa na kuruhusu mwili umtawale atakuwa dhaifu katika roho. Na nisikilize, popote palipo na kushindwa pana udhaifu katika roho. Popote palipo na kushindwa pana udhaifu katika roho. Kwa nini kushindana kwetu sisi, kama nilivyoanza kusema, sio juu ya damu na nyama? Kushindana kwetu sisi ni mashindano ya roho. Tunashindana na viumbe vya roho ambavyo hawezi kushindana navyo kwa akili ya kawaida, hawezi kushindana navyo kwa damu na nyama. Tunashindana kwa roho. Unahitaji muunganiko wako na Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu unaotokana na neno la Mungu, na haiwezekani pasipo kwanza kunyamazisha na kutisha mwili. Paulo anasema bali na utesa mwili wangu na kuutumikisha, isiwe nikisha kuwahubiri wengine, mwenyewe niwe mtu wa kukataliwa. Kwa nini mwili unapenda dhambi? Na Paulo anatuonyesha siri ya kuinua roho yetu ni kuutisha mwili.
Na tunapofunga na kuomba tunafanya nini? Tunapofunga na kuomba tunajizuia. Kuna mambo tunayoyapenda. Unapenda kula, unapenda kwenda outings, kuna mambo mengi ambayo mwili unapenda, na tunapofunga tunajizuia yale mambo kwa muda fulani, na tunageuka, tunamtazama Yesu, tunalitazama neno lake ili tuwezeshwe kushindana katika vita vya roho. Nisikilize mtu wa Mungu. Kusoma katika Mithali 24 mstari wa 5. Mithali 24 ule mstari wa 5. Anasema mtu mwenye hekima ana nguvu, naam mtu wa maarifa huongeza uwezo. Huu uwezo unakujaje? Huu uwezo ni uwezo wa roho ambao unatokana na hekima inaitwa kufunga. Kufunga na kuomba ni hekima ya Mungu inayokuunganisha na uwezo wa Mungu kushinda wakati wa vita. Kusoma katika Mathayo sura ya 17:20, Yesu akawaambia, kwa sababu ya upungufu wa imani yenu, kwa maana na amina waambia, mkiwa na imani kiasi cha punje ya haradali, anasema mtauambia mlima huu ondoka hapo uende kule, nao utaondoka, wala halitakuwa neno lisilowezekana kwenu. Mstari wa 21, Yesu akasema hivi, lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kuomba. Mathayo 17:21, Yesu anawaonyesha kwa nini walishindwa kulitoa lile pepo. Yesu anawaonyesha kwa nini hawakuwa na uwezo wa kudhibiti au kumtoa au kumshinda yule pepo. Akawaambia kuna namna ya mapepo ambayo hauwezi kukabiliana nayo pasipo na kufunga, kusali na kufunga. Kuna vita katika maisha haya hauwezi kuvishinda pasipo na kusali na kufunga. Bila kusali na kufunga, kuna vifungo katika maisha yako ambavyo hauwezi kuvishinda. Ninakumbuka nimetoka kwenye familia iliyokuwa imeonewa na shetani. Tumeonewa kwa uchawi, tumeonewa kwa umaskini. Kwetu hakukuwepo na mtu anayeweza kuinua kichwa. Nikiwa kijana mdogo, mzaliwa wa kwanza, mbele ya watoto 10 nyuma yangu, hakuna mtu kwenye ukoo aliyeinua kichwa chake. Nao nilipoona hali hiyo, na wote Mungu ametubariki na akili ya shule nzuri, lakini uchawi haturuhusu tukapenya popote. Baba yangu, mama, ndugu zangu wengine wote, wajomba, yani ukitazama familia imeharibiwa. Nikiwa natazama hali ya familia yangu, nikasema tutafanyaje tuweze kupona? Nikiwa nasoma neno mwaka 2000 mwezi wa pili tarehe 11, nikawa nasoma Biblia, nikakutana na neno katika Hosea 10 mstari wa 12. 2000 mwezi wa pili tarehe 11, nikakutana na neno katika kitabu cha Hosea sura ya 10 mstari wa 12. Maandiko yakaniambia, jipandeni katika haki, vuneni katika fadhili, uchimbueni udongo wa mashamba yenu, kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana, hata atakapokuja na kuonyeshia haki. Neno hili lilianza kupanua moyo wangu kumwelekea Bwana katika maisha ya kufunga na kuomba. Nisikilize ndugu mtazamaji, niliamua kuishi maisha ya kufunga na kuomba nikijua ya kwamba nyuma ya matatizo ya familia yangu sio nguvu za kawaida. Kulikuwa na nguvu za roho, lakini tulikuwa dhaifu, tusingeweza kushinda kama hatutapata nguvu za kutusaidia katika hayo mashindano. Nao nilipopata hili neno linasema uchimbue udongo wa mashamba yenu. Kila mara tunapoanza kufunga na kuomba, tunawezeshwa kuchimbua maeneo ambayo kwa namna nyingine hatuwezi.
Nikaanza kuchimbua. Anasema kwa maana wakati umewadia wa kumtafuta Bwana. Kuna maeneo katika familia yenu, kuna baraka katika nyumba yenu ambazo hakuna mtu anaweza kuzishika isipokuwa kwa kuanza kwa kumtafuta Bwana. Nilianza kwenda milimani, nikaanza kuomba mifungo mirefu, mifungo mifupi. Leo ninavyokuambia, kumtafuta kwangu Mungu kumegeuza familia nzima, kumegeuza ukoo wangu. Leo ninaweza kusema tumeona ushindi, tumeona mafanikio, tumeona baraka ambazo kwa namna nyingine yoyote tusingepata isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Kuna maroho yanayoshindana na watu ambayo hakuna njia nyingine ya kushinda hizo roho isipokuwa kwa kusali na kufunga. Ndugu mtazamaji, soma katika kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa 5 na wa 6. Maandiko yanasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Je, ni siku ya mtu kujitaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa chake kama unyasi na kutanda nguo za magunia na majivu chini yake? Je, utasema siku ya kufunga ya kukubaliwa na Bwana? Mstari wa 6 ndiko anasema, je, saumu au kufunga likokuchagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu, kulekeza kamba za nira, kuwaacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira. Na leo ninakuonyesha siri hii ambayo nitaendelea wiki ijayo kukufungulia zaidi kuhusiana na maisha ya kusali na kufunga. Moja ya siri iliyo nyuma ya kufunga na kuomba, kusali na kufunga kuna kusababisha wewe kufungua vifungo vya uovu vilivyoshindikana. Ninajua kuna watu wengi wanateseka na vifungo vya uovu. Jumapili iliyopita kanisani kuna mzee mmoja akashuhudia kifungo cha ulevi toka amezaliwa, kimemharibia mambo mengi. Lakini siku moja akaja kuniona baada ya kuongozwa na mtu, akaniambia matatizo yake yaliyokuwa yamemtesa kwa muda mrefu. Akawa yote yametokana na ulevi, ulevi wa kupindukia. Anasema amejaribu kila namna kuacha huo ulevi, lakini imeshindikana. Hata mke amemkimbia kwa sababu ya ulevi. Nao nikamwambia, uko tayari kuacha pombe? Akasema, mchungaji, niko tayari. Lakini akasema amejaribu kwa kila namna kuiacha, imeshindikana. Wameenda mpaka kwenye ukoo wao, kwenye kabila lao, anasema wakitaka mtu aache pombe wanachinja mbuzi na wanamnywesha damu mbichi. Anasema wamejaribu kufanya hivyo, lakini imeshindikana. Na kipindi hicho nilikuwa katika hali ya kufunga, nilikuwa katika hali ya maombi. Nao nikamwombea rahisi, nikamwambia tatizo lako limeisha. Nao nisikilize ndugu mtazamaji, sasa tokea mwezi wa 11 mwaka uliopita, Jumapili alishuhudia kanisani, baada ya kuwa kanisani muda wote akishuhudia kwamba hata sasa akikaa katikati ya walevi wa kinywa, anasema hamna hamu yoyote ya pombe. Kile kilikuwa kifungo cha uovu ambacho kimemtesa. Labda leo ninavyoongea kuna vifungo vya ulevi vya madeni. Madeni sio kitu cha kawaida. Kuna madeni mengine yamegraduate mpaka kwa roho ya madeni. Na wakati madeni yanakuwa roho yanashindikana, hauwezi kutokana na hayo madeni isipokuwa kufunga na kuomba. Kuna watu leo wamesoma, wana vyeti vizuri tena bora zaidi, lakini milango ya kazi imekataa. Yaani wamefungwa kitaaluma, wamefungwa kikazi, hawawezi kupata mlango hata ikuweje, hawawezi. Kwa nini? Vifungo vya uovu. Na unisikilize, Yesu akasema namna hii haiwezi kutoka pasipo na kusali na kufunga. Haya sio maombi ya kuombewa na mchungaji.
Hili ni zoezi ambalo wewe binafsi unajenga uwezo wa kiroho wa kushinda vita ambavyo unakabiliana na. Muda hautoshi, ndugu mtazamaji, kuendelea kwa sasa. Ni somo ambalo nitaendelea nalo kwa miezi mitatu, na ninamwamini Mungu kwa siri ambazo nitaanza kufungua maisha ya watu wengi yanaenda kufunguliwa. Nao ninasema hivi kwa sababu Bwana ameniongoza kwa miaka 10 tumekuwa tukiomba, tukifunga kila mwaka kwa siku 40 kila mwaka, na tumeshuhudia matendo ya kutisha kutisha. Muda hautoshi kuelezea vifungo vilivyoharibiwa kwa sababu ya mifungo hii ambayo tumefunga karibu sasa miaka 10 kila mwaka. Lakini mwaka huu nilipokuwa nikiomba, Bwana akaniambia mfungo wetu mwaka huu hautakuwa siku 40, utakuwa siku 100. Tunaenda kufunga na kuomba siku 100. Na kuna namna Mungu amenipa hekima, yani hata kama huwezi kufunga, yani kama haujawahi kufunga, kuna namna Bwana amenielekeza cha kufanya ili mfungo huo uwe mwepesi na ufunge na uone matokeo ya ajabu. Now, nitakuwa nikiongoza mfungo huu kuanzia tarehe 22 kwa ajili ya kufunga na kuomba. Ninamwamini Mungu kupitia mfungo huu, watazamaji wangu, makanisa mliopo, kunaenda kulipuka uamsho usio wa kawaida. Maisha ya familia nyingi zinakwenda kufunguliwa. Nimekushirikisha hili kwa sababu ninajua tuko kwenye nyakati hatari. Na Bwana amenipa neno la mfungo huu kutoka katika kitabu cha Marko sura ya 7 mstari wa 34. Akatazama juu. Zitakuwa siku 100 za kutazama juu. Akatazama juu mbinguni, akaugua. Zitakuwa siku 100 za kuugua kwa sababu ya vifungo vya shetani ambavyo vimetesa maisha ya watu wengi. Akamwambia yule mtu aliyefungwa, EFATHA, maana yake funguka. So mfungo huu Bwana ameniambia utaitwa EFATHA. Zitakuwa siku 100 za kufunguliwa. Na nimekushirikisha ndugu mtazamaji, kwa sababu ninajua ukifuatilia mafundisho na utokewe sehemu ya hiki kinachoendelea pale kwenye makanisa ambayo Mungu amekuweka, kutakuwa na uamsho, familia kutakuwa na marejesho, watu waliofungwa kwenye maeneo mbalimbali kunaenda kuwa na kufunguliwa, na maisha ya watu wengi ambayo yameteswa kwa miaka mingi yanakwenda kuwekwa huru. So nitakuwa nikitoa maelekezo katika kipindi changu hiki, nikiongea na wengi namna tutakavyokuwa tukiuendesha mfungo, lakini kikubwa ninataka kutumia mfungo kuwabeba wale ambao hawawezi, wale wanyonge, wale ambao wanahitaji msaada. Wiki ijayo nitaachilia email namba yetu ili ukaweze kutuma maombi yako yakaweze kuwa printed na kuwekwa kwenye madhabahu ambayo tumeandaa kwa ajili ya kuomba kwa siku 100. Ndugu mtazamaji, muda wangu umefika mwisho, na kabla sijamaliza, ningependa kuombea wewe ambaye haujampa Yesu maisha yako. Ningependa kuombea leo kwa sababu kila kitu kinaanza wewe kumpa Yesu maisha yako. Siku ambazo tunaishi ni siku za hatari. Juzi nilikuwa na kijana mmoja amenibeba, akaniambia, mchungaji, leo nimepata taarifa ya vijana wadogo wadogo 4 wamekufa. Akaniuliza swali, akasema, yani kitu gani kinaendelea duniani? Nikamwambia uovu umeongezeka, na ndio sababu tunaona vitu kama hivi vinatokea. Tunaishi katika siku za hatari, siku za hatari. Kama hatutamkaribia Mungu, shetani yuko kazini kuvuna watu usiku na mchana. Lakini nataka nikuambie ndugu mtazamaji, Yesu ndiye safina letu la usalama. Kama utampa maisha yako, utakuwa salama hapa duniani, utakuwa salama kule mbinguni. Kama uko tayari, rudia haya maombi nyuma yangu unapomkaribisha Yesu katika moyo wako. Sema, Bwana Yesu, naja kwako leo, ninatubu dhambi zangu, ninaomba unisamehe. Karibu ndani ya moyo wangu, Uwe Bwana na Mwokozi wangu katika jina la Yesu, amen. Ndugu mtazamaji, kama umeomba hilo ombi, ninaomba unitumie jina lako, mahali unakotoka, jina lako kamili, ili niendelee kukuombea wewe uliyekata shauri leo. Bwana akakusimamishe hata siku za kuja kwa Yesu upatikane umesimama. Na kama wewe ni mgonjwa, weka mkono wako mahali ambapo nasikia maumivu, na mkono mwingine ukashike runinga yako ama ukanyoshe kuelekea runinga. Miujiza inaanza kutendeka. Ninapoomba sasa, nguvu za Bwana zinatembea. Tunaenda kuingia katika majira ya kufunga na maisha wengi yanafunguliwa, lakini Mungu anaachilia sasa hivi, anaachilia sasa hivi uponyaji kwa wagonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, tarajia uponyaji sasa. Yesu mwana wa Mungu anaingia mahali ulipo, anasema ulituma neno na tayari neno limetumwa. Ni wakati wako wa kupokea uponyaji. Kama una shida yoyote, weka mkono wako kwenye kifua na mkono mwingine uelekeze kwenye runinga. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, ninaombea mtazamaji wangu popote anaponitazama siku ya leo. Kuna wagonjwa wananitazama Baba. Baba, katika jina lipitalo majina yote, ninahukumu haya magonjwa yanayomtesa mtazamaji wangu. Ninahukumu HIV malakatoria la babosha. Ninahukumu COVID shekana ribrahasho bradiga. Ninahukumu kisukari kwa damu ya Yesu Kristo. Ninahukumu kansa kwa jina la Yesu Kristo. Ninakuambia magonjwa kwa majina yenu, sikia neno la Bwana, toka ndani ya mwili wake, toka ndani ya mwili wake. Ninaachilia moto wa Yehova kuteketeza. Imeandikwa, kila pando asilopanda Baba yangu wa mbinguni na ling'olewe. Ninaamuru sasa hivi kila pando la magonjwa, kila pando la laana, ng'oka katika jina la Yesu. Milango ya kazi iliyofungwa, ninaifungua milango leo kwa upako wa avunjaye. Kila milango ya shaba lilozuia dada huyu asiolewe, ninaivunja leo. Malango ya shaba yaliyofunga tumbo la uzazi la mama huyu, ninayavunja leo. Ninatangaza uzazi, ninatangaza kazi katika jina la Yesu. E Baba, ninakushukuru kwa mambo makubwa ambayo unayatenda sasa hivi. Unanitazama leo na mguu wako wa kulia umevimba. Ninataka nikuombee leo. Nguvu za Bwana zinaushukia huo mguu, huo mguu uliovimba. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Hiyo sumu uliyokanyaga ninaitoa ndani yako katika jina la Yesu, na ninatangaza kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Chini ya siku 7 mguu wako utarejea kuwa wa kawaida katika jina la Yesu. Ninawabariki watazamaji wangu, ninawabariki wote wanaohusika kuwezesha kipindi hiki kuendelea kuwa hewani. Ninawabariki katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru kwa matendo yako kwa jina la Yesu, amen. Naamini Mungu ametenda kitu katika maisha yako. Ndugu mtazamaji, nitumie maombi yako kupitia hizo namba za WhatsApp, namba kwa SMS, ili nijue kila ambacho Bwana amekutendea. Wiki ijayo tutaanza kurusha namba yetu ya email ya kutuma maombi ya EFATHA. Maana lazima maisha ya watazamaji wangu yafunguliwe, maana Bwana amenituma kwako, na chochote ambacho shetani amekuwa akitenda katika maisha yako, Mungu anakwenda kukuweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Na Mungu awabariki wote ambao mmekuwa mkituma mbegu zenu kuwezesha kipindi hiki, wafadhili wetu wote, wale partners wangu wote, ninatangaza baraka za Bwana. Nawe kama Mungu anakugusa kuendelesha kipindi, please tuma mbegu yako kwa namba hizo, na Mungu wangu atakubariki, na mbegu yako itakufanyia nafasi mbele za Bwana, na Mungu atakubariki. Mungu akubariki sana hadi wiki ijayo tukiendelea na somo hili. Shalom. Ni mchungaji Emmanuel Simiyu Muchuta wa Redeemer's Hour.